Kwa hivyo mheshimiwa, kwa hivi sasa kwa kauli moja tunaweza kusema kwamba kampeni zimeanza.
Kampeni zimeanza.
Zimeanza.
Itakuwa ni uongo mimi kusema lingine tofauti.
Okay.
Kampeni zimeanza na kwa muda mrefu utakumbuka ndugu yangu, tumekuwa tukiwaambia Wakenya kwamba si wakati wa kampeni. Kwa sababu utajua kwamba kuna wenzetu ambao walianza kampeni zao mapema sana. Baada tu ya mwaka wa 2017 tayari walikuwa wameingia kiwanjani na wengi walikuwa wanasema ametoroka nayo kitambo.
Okay. Okay.
Lakini wanasema Waswahili wenyewe kutangulia sio kufika, na kwamba ukipiga densi peke yako kwenye floor unaweza fikiria wewe ndio mwenye move zote, lakini wenzako wakikujoin pale unasikia watu wameanza kuingia baridi, wanaanza kupapatika, wanaanza kutoa kelele, wanasema oh sijui nini.
Ndio. Okay. Ehe. Okay. Ehe.
Lakini kwa kipole tu, kwa kipole wale ambao tumeanza sasa hii safari tutawafikia na tutawa overtake.
Okay.
Naam.
Tuanze mazungumzo yetu na headline katika gazeti la The Standard pale vile ambapo inasema kwamba Ruto frontrunner or 2022 peseta.
Naam.
Unazungumza namna gani kuhusiana na haya maswala?
Kwanza mbio hizi wanasema wenyewe sio sprint, yani ni mbio za masafa marefu, kwamba ukitimuka mbio mapema na tena uende kwa kasi sana, utafika mahali ambapo kifua chako kitakataa bwana.
Okay.
Unajua sisi ni nchi ambayo tunajua hizi races zinapigwa namna gani.
Okay.
Kwa hivyo kuna wale ambao wanajiona walikuwa front runners kwa sababu ni vile nimekuelezea walikuwa wanakimbia peke yao. Baba mwenyewe anapenda kusema mtu ambaye anakimbia peke yake yule si mwanariadha, yule ni mchawi. Jamaa anakimbia huko nje peke yake anaona akiwa sawa kabisa.
Okay.
Kwa hivyo kuna watu ambao walitanguliza mbio hizi. Kwa muda mrefu sisi tumetii wito wa rais kwamba wakati wa siasa utakuja, na tunaamini kwamba sasa wakati huu wa siasa umefika, kwa sababu ndugu yangu, unajua kwamba kukitayarisha kwa mfano chama kikubwa kama ODM kwa ajili ya uchaguzi mkuu inachukua muda.
Okay. Ndio.
Kwa hivyo tulipiga kengele yetu pale ambapo tulifikia ule mwaka moja kabla ya uchaguzi hapo mwezi wa Agosti.
Okay.
Kwa hivyo inahitaji kwamba sasa tuanze zile preparations za kuhakikisha kwamba chama kiko tayari kwa uchaguzi, na ndio maana sisi tunasema rasmi kwamba siasa zimeanza na ni lazima tumtembeze Mheshimiwa Raila Odinga katika pembe zote za nchi.
Siasa zimeanza.
Hivi sasa ndugu yangu, ile challenge kubwa sana tuko nayo kama ODM na viongozi wa chama ni watu ambao wangependa kupata fursa ya kuona baba.
Okay.
Vikundi vingi unaambiwa, oh, kuna vikundi wa vijana kutoka Tharaka, tuna vikundi vya vijana kutoka Meru, kutoka Kwale, wangependa kuona baba. Kuna vikundi vya walimu, kuna vikundi vya wakulima. Nataka kuwahakikishia kwamba wakati tutaingia kwa uchaguzi, baba atakuwa amekutana na vikundi hivi vote.
Vyote.
Lakini kwa sasa watupe nafasi kidogo, kwa sababu diary ya mzee kwa kweli hata nyinyi mnavyoona imekuwa ni ngumu sana kuimanage.
Okay. So Sifuna, kwa hivi sasa tuseme kwamba hii mambo na COVID, sheria za COVID tuzitupilie mbali, maana kwa hivi sasa mikutano ipo na kila kitu kinaendelea. Kwa hivyo hii COVID tuitupilie mbali. Na maoni yako je, ni vipi? Tufungue nchi sote tufaidike ama ni vipi Sifuna?
Hatusemi tuitupilie mbali. Mimi nimefurahi sana kwamba ripoti zinaonyesha kwa mfano hapa Nairobi asilimia 37 ya wakazi wa Nairobi tayari wamepata chanjo, at least chanjo moja, na tunazidi kuwahimiza kwamba wachukue chanjo hizo ili waweze kujiweka salama wakati ambapo wanahudhuria hata hii mikutano ya kisiasa.
Okay. Okay.
Kwa hivyo sisi tunazidi kushinikiza serikali. Tumekuwa tukitoa shinikizo hii kwa muda wa mwaka mmoja ambao umepita. Unakumbuka kwamba serikali ya Uhuru Kenyatta ilituahidi kwamba kufikia mwezi Disemba watakuwa wametoa chanjo kwa watu milioni 10. Tungependa hiyo iendelee, na kama hujapata chanjo tafadhali ingia upate chanjo.
Okay.
Na jambo la pili ni kwamba Wakenya wengi wanazidi kurai Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alegeze kamba ya hizi sheria za curfew.
Okay.
Mimi ninapozungumza wakati mwingine nazungumza kama sauti ya kijana. Vijana wengi wamenifikia na matakwa yao na malalamishi yao, kwa sababu unajua ndugu yangu, kwa mfano hapa katika entertainment industry. Entertainment industry imewaajiri vijana wengi sana.
Ndio.
Ukiona katika sehemu za burudani, vilabu na hata hizi hoteli, wengi wanaofanya kazi pale ni vijana. Hawa ma DJ ambao wanapiga mziki kule ni vijana wengi.
Okay.
Wakati wanafika katika wanapatana na sisi kama viongozi, kwa sababu wao hawatapewa fursa kama hii ambayo wewe umenipa.
Ndio. Okay.
Lazima nipeperushe sauti ya vijana. Na wengine ni wamenionyesha kwamba ndugu yangu, hawa jamaa hawako tayari kusikiza sauti ya vijana.
So tufungue nchi ama tusifungue nchi sisi?
Tufungue nchi bana.
Nchi ifunguliwe.
Tufungue nchi, watu wapate vaccine, halafu maisha yetu yarudi jinsi ambavyo yalivyokuwa pale nyuma.
Okay. Unajua tena kwa hivi sasa bana Sifuna bana chama cha ODM na vile vile pia Mheshimiwa Raila mko karibu sana na rais.
Naam. Naam.
Je, ni kitu tayari mshamwambia, ni kitu mmezungumza?
Tumemweleza na yeye pia anapata ushauri kutoka kwa wale technocrats waliomo katika serikali.
Okay.
Sisi letu ni kuwasilisha ombi na sauti ya wananchi, kwa sababu hiyo ndo kazi yetu. Iwapo unatembea katika maeneo yoyote hii Kenya, nilikuwa katika maeneo ya Turkana, nilikuwa katika maeneo ya Eldoret, ukizungumza na watu pale chini, Wanasema kweli curfew imewanyanyasa sana. Watu wengi wamepoteza biashara zao, wamepoteza kazi zao, na kwa muda huu wote wengi ambao wangependa kurudi katika hizi kazi hata wamepata hiyo chanjo. Kwa hivyo wanasema kwamba inaonekana ni kwamba lazima tutafute njia nyingine ya kukumbana na hili janga la corona, kwa sababu litakuwa na sisi kwa muda mrefu, lakini maisha yetu yasisimame kwa ajili ya janga hili.
Okay. Anaitwa Edwin Sifuna. Kama kawaida SG, nimekuambia kwamba Mheshimiwa Edwin Sifuna, Secretary General ODM. 31 minutes zimekatika tangu ifike mida saa 2 kamili. Katika line za simu pia nitakuwa nakupatia nafasi kumuuliza maswali mawili matatu kama uko na maswali yote. 07 07 17102 102 ama 0731 102 102 kwa mpigo tena zaidi. Baba namuona katika kampeni, tunamuona katika sehemu mbalimbali hapa nchini Kenya, lakini bado mashabiki wa baba na vile vile pia Kenya nzima wanajiuliza, je, ni vipi hajatangaza rasmi kwamba atawania urais hapa nchini Kenya?
Naam. Naam.
Tujijazie ama ni vipi, Sifuna?
Unajua baba ni mtu ambaye anapenda kushirikisha watu katika uamuzi wake.
Ndio.
Unajua hapo nyuma watu wamekuwa wakisema oh, hakuna demokrasia ndani ya chama, mara kazi yake ni kushurutisha watu. Mimi nimekuwa katibu miaka 4. Mimi ni mdogo wake kisiasa na hata kiumri. Hakuna siku ambaye Raila amekuja kutushurutisha eti tufanye jambo lolote.
Okay.
Kila wakati anatafuta maoni ya watu wengine. Kwa hivyo hata hizi tours ambazo tunafanya, mikutano ambayo Raila Odinga anafanya ni tofauti sana na mikutano ya vyama vingine vyovyote vya kisiasa, kwa sababu yeye anakwenda pale, tunampa kalamu na karatasi, anaketi pale na nawapa microphone wananchi wa kawaida ili waweze kumuelezea maoni yao. Na ukiona kama mkutano ambao tulikuwa nao mjini Eldoret, kulikuwepo na wakulima pale, wakulima wa miwa, wakulima wa maziwa, walizungumza kwa uchungu sana kuhusu jinsi ambavyo wale ambao ni viongozi wao haswa wanaondokea katika mkoa wa Rift wamewanyanyasa, wanaleta wao ndio wenye kuleta mahindi kutoka Uganda, wanakuja kuwanyanyasa pale katika cereals.
Okay. Okay.
Wamesema wanataka cereals zibadilishwe, wanataka viongozi wa ile Ministry ya Agriculture wabadilishwe wote. Mmoja alisema baba ukiingia fagia wote. Na wakimaliza mazungumzo yao wanasema kwamba sisi yule mtu ambaye tuna matumaini ambaye anaweza kufanya kazi hii yote ni wewe baba.
So ataenda, tutamwona katika debe.
Kwa hivyo mimi najua kwamba baba atasikiza sauti ya Wakenya.
Ndio.
Tulikuwa na yeye kule Sikri, wakazi wa eneo la Nyanza wakasema wanamtaka baba. Tukaja na yeye Western Kenya, wakazi wa Western Kenya wakasema mgombezi wa eneo la Magharibi ni Mheshimiwa Raila Odinga. Tukaingia Pwani, tukaingia kwa hawa ndugu zetu wa Maa, tumeingia katika maeneo mengi, hata Rift Valley tumetoka sasa North Rift. Wote wanasema kwamba wanamtaka baba kwa sababu yeye peke yake ndiye anawapa matumaini kwamba shida ambazo zimetukumba kwa muda mrefu anaweza kuzitatua.
Okay.
Kwa hivyo mimi ninaamini ya kwamba tutakapoingia katika Azimio la Umoja hapa katika kaunti ya Nairobi ambayo itakuwa ni ya mwisho, baba atatangaza kwamba anasimama urais. Na hiyo ndio tarajio letu wote.
So Mheshimiwa Sifuna, kwa hivi sasa pia wewe haujui kama atasimama ama kutakwenda namna gani.
Naam.
Kwa hivi sasa tuko tu katika tunataka.
Mimi ninalojua, mimi naweza kukuelezea pia matakwa yangu. Na mimi pia nataka kujiunga na Wakenya wote ambao wamezungumza katika maeneo haya ambayo nimegusia, ya kwamba yule mtu ambaye tunaamini kwamba anaweza kuturudisha katika njia sawasawa kama taifa ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Okay.
Na mimi nikaulizwa leo hii, kura yangu itasalia ya Mheshimiwa Raila Odinga ndani ya chama na katika debe la kitaifa. Yeye peke yake ndiye tunaona kwamba anaweza kutupa matumaini sisi kama Wakenya.
Maybe tunaweza kuwa maybe sote tunaweza kuwa tunataka maybe ama Wakenya wanaweza kuwa wanataka maybe asimame Raila Amolo Odinga, lakini maybe hatakuwa debeni mpaka mwenyewe atangaze aseme kwamba by the way pia mimi nitakuwa katika debe.
Naam. Anaitwa baba kwa sababu anajua ana watoto. Na watoto wake tayari wamezungumza, wanasema baba, tungependa hili lifanyike.
Okay. Okay.
Mimi naamini katika moyo wangu kwamba baba atawasikiza Wakenya jinsi ambavyo wamemuomba na yeye awe katika debe ili atuokoe kama taifa.
Okay, inaonekana ni siri kubwa pale katika chama cha ODM kwa hivi sasa, msiseme anasimama ama asimami.
Si siri kwa sababu uamuzi ni wake.
Okay. Sawa.
Sisi tunaweza kuzungumzia mapenzi yetu, lakini yeye tumpe fursa na yeye awasikize Wakenya wengine na yeye atoe kauli yake.
Okay. Sawa.
Naam.
Mheshimiwa, kwa hivi sasa wadadisi wengi katika masuala ya kisiasa wanahisi kana kwamba ODM mmebadilisha strategy yenu katika campaign zenu, vile mnavyofanya issue zenu na kadhalika na kadhalika.
Naam. Naam.
Ni timu imebadilishwa katika ODM ama ni strategy inaonekana ni tofauti na ile ambayo ilikuwa 2027? What's new there?
Kwanza kabisa sisi kama chama kwa sasa tunaamini sana kufanya research, tunaamini sana kufanya data, zile decisions making inakuwa based na data na science. Tunawasikiliza sana wale washauri ambao wako pale kwenye chama, ni washauri wale wale ambao wamekuwepo. Tofauti ni kwamba sasa chama kinawasikiza. Unajua, unaweza kutoa maoni mazuri, lakini kama yule ambaye ni mtekelezaji hafuati masuala hayo, basi unaonekana kwamba yale maoni ambayo yanatolewa ama ideas nzuri ambazo zinaibuka hazitekelezwi.
Okay.
Kikosi cha ODM ni kile kile, lakini kilicho tofauti na sasa ni kwamba watu katika chama wameelewa kwamba ni lazima tuwe organized, ni lazima tuwasikize washauri wetu. Hata baba mwenyewe Amejitangaza kwamba yuko radhi kuwasikiza wale ambao ni advisors wake.
Okay.
Unajua wakati mwingine hata candidate huwa anakuwa mgumu, na mimi nimekuwa candidate. Wakati mmoja timu yangu ya kampeni walinipiga vita sana kwa sababu ya jinsi ambavyo nilikuwa nikivaa. Walinivuta mkono siku moja wakaniingiza katika duka moja, wakaniambia upende usipende, hii ndio nguo ambayo utavaa leo hii.
Utachana na majinsi yako hapa.
Utaachana na hii majinsi yako. So unajua lazima pia kuwe na cooperation ya chama, kuwe na cooperation ya candidate mwenyewe, kuwe na cooperation ya kila mtu ambaye anataka kuona ndoto hii ikitimia, kwa sababu tumegundua ile uzito ya responsibility ambayo iko juu yetu. Tunaposikiza ile despair ambayo Wakenya wako nayo, wanaweka hope yao kwa huyu Mheshimiwa Raila Odinga. Sisi tulio wandani wake wa karibu ni lazima tuhakikishe kwamba hatuwafeli tena, kwa sababu wengi wanaamini iwapo baba hatapata nafasi hii basi itakuwa vigumu sana, na sisi sote tunataka tutoe huo ushindi.
Okay.
Mimi kama katibu nawasikiza advisors. Mimi nakuambia napata advice kila siku, zinaingia arafa zinaingia kutoka kwa watu ambao hata hawako kwa phone book yangu, lakini wenyewe hata ukiwauliza wanaona tukiyatekeleza yale maoni ambayo wanatoa, kwa sababu we want to win, na sisi wote tunataka tushinde, kwa sababu
Okay. Je, mnafikiria maybe mmepata maybe opponent wenu ambao mnashindana nao, maybe mmepata off guard na hii strategy yenu ya this time round?
unajua kila kitu ambacho tumesema kwa chama, sisi hatu concentrate sana na mambo ambayo opponent wetu wanafanya, mambo ambayo opponent anasema. Sisi tunajua if we work on ourselves as ODM tutashinda hiki kiti.
Okay.
Shida nyingi ambazo tumekuwa nazo zimekuwa self-inflicted, yani. Mambo ambayo tumejiwekea sisi wenyewe. Sasa iwapo sisi wenyewe tutaendelea na mfumo huu na mtindo huu ambao tuko nao, kwanza kabisa ni washukuru wa ndani wa Raila Odinga na wafuasi wa chama cha ODM. Waliitikia mwito wa kusema kwamba ni lazima sisi ambao tuko karibu na Mheshimiwa Raila tutoe nafasi kwa Raila aweze kuketi na wengine ambao hawamjui na wao wapate fursa ya kujua uzuri wa Mheshimiwa Raila Odinga.
Okay.
Utakumbuka kwa mfano tulipoenda katika eneo la Laikipia, tuliwapa fursa vijana kuketi na Mheshimiwa Raila Odinga na kuwapa kipaza sauti kuwauliza, wewe tuelezee, mbona unamchukia huyu mzee? Wanatuambia wenyewe kwamba tulikuwa tunaambiwa tukiwa watoto, usipomaliza uji usiku Raila atakujia, lazima umalize chakula chako. Walikuwa wanatishwa na jina la huyu mzee. Lakini wenyewe wanakaa na yeye wanagundua kwamba yule shetani ambao walikuwa wanaambiwa, wanaangalia pembe ziko wapi? Tuliambiwa ana pembe, tuliambiwa ana mkia. Kwa hivyo ni washukuru sana watu wa ODM. Sisi wenyewe ni nimetoa mfano ni kama wale ambao tumepeleka posa. Yaani sisi ndio wenye bridegroom, yule bwana harusi. Unapoenda kupeleka posa pale, sisi ambao tumeambatana na yule bwana harusi lazima tuwe wapole.
Okay.
Hata chakula kikiletwa, una njaa lakini unakula nusu kwa ajili ya heshima ya wakwe zako.
Unazungumza
Hata kama umebanwa, huendi chooni kule kwenye wakwe zako. Unangoja gari lenu likitoka tu hivi hapo kwa kona, unajibana mahali unajisaidia. Kwa hivyo sisi wana ODM, I am very proud of ODM right now kwamba tumetoa nafasi Raila Odinga aweze kukaa na viongozi wa kutoka maeneo mengine, vijana wa kutoka maeneo mengine, ili na wao wapate kuona ule uzuri ambao sisi tunaujua wako nao.
vile unavyozungumza mheshimiwa ni kana kwamba mshamalizana na mlima. Je, do you think kwamba mlima muudhibiti?
Hatujamalizana na mlima.
Ndio.
Kwanza ndio tumeanza kuukwea, kwa sababu sidhani kama unaweza, wanasema kwa kimombo Rome was not built in a day. Na pia huwezi kuukwea mlima kwa muda wa mwezi moja ama safari moja. Hapana. Sisi tunafurahi kwamba sasa mazungumzo yameanza. Tofauti na pale nyuma ilikuwa ni kwamba hawakuwa hata wanatupa fursa ya kutusikiliza. Unajua mtu akikuzibia masikio, haijalishi unaimba wimbo upi, hata usikie wimbo wako. Sisi tunawashukuru kwamba wametupa fursa na sisi tuwauzie sera zetu. Wametupa fursa na sisi tuketi na wao. Wametupa fursa kutusikiliza yale maoni ambayo tuko nayo kwa ajili ya mustakabali wa nchi hii. Hiyo ni tofauti kubwa sana na pale nyuma, kwa sababu pale nyuma ilikuwa ukisimama tu unasema wewe ni ODM ama Raila Odinga, tayari mtu amefunga roho yake, tayari mtu amefunga masikio yake. Kwa hivyo tutafanya kila linalohitajika. Kwa mfano leo hii tuko katika maeneo ya Meru, kesho tuko Tharaka Nithi, tuko Embu, ili kuweza kupata fursa ya kuzungumza na wakazi wa Mlima Kenya, kuwaelezea sera ambazo tuko nazo kwa ajili ya nchi hii.
Hii safari yote itamalizika 2022 na bila shaka referee atakuwa ni IEBC.
Naam. Naam.
Maoni yako ni gani? Unajua unafikiria IEBC iko tayari? Maanake hapo awali ODM pia mlikuwa mnasema kwamba Chebukati aende. Kwa hivi sasa je, mna stand yenu ni gani? Aende bado ama abakie?
Kwanza mwaka 2017, kulingana na ule uamuzi ambao ulitolewa na mahakama ya juu zaidi, yani Supreme Court, ilikuwa ni wazi kwamba kulikuwa na makosa makubwa yaliyotekelezwa na timu ya Chebukati.
Ndio.
Na wakati huo tulikuwa tunawashinikiza kwamba waondoke ili tuwe na watu ambao wanaweza kuendesha uchaguzi kwa njia ya uaminifu.
Okay.
Sisi kile ambacho tunasema kwa sasa ni kwamba iwapo wataendesha uchaguzi kulingana na sheria ambazo zimewekwa, sisi hatuna shida na mtu yeyote, kwa sababu ukiangalia huo uamuzi ambao nimezungumzia, Kulikuwa na deliberate errors na mistakes ambazo zilikuwa zinafanywa na IEBC kupelekea uchaguzi ule kubadilishwa. Kwa hivyo sisi tunaomba IEBC kwa sasa, Mheshimiwa Chebukati na amejiunga, wengine wanne wamejiunga, wale wapya, tafadhali sheria zilizopo zifuatwe. Iwapo sheria inakuhitaji kwamba upeperushe matokeo ya uchaguzi kupitia mfumo wa kidijitali na pia utume picha ya ile form 34, basi fanya vile, kwa sababu usipofanya vile, hiyo ndio inapelekea Wakenya kukosa imani na mfumo mzima wa uchaguzi. Sisi tunawatakia kila laheri ya kwamba hatuna vita na mtu yoyote. Kile kitu ambacho tunaomba, na sidhani sio sisi peke yetu tunaomba ndugu yangu, vyama vyote vingependa kuona uchaguzi ambao ni wa huru na haki, ili ile ambayo ndio chaguo la Wakenya iweze kudhibitika.
Wewe ni kama na SG, definitely wewe pia uko na jukumu kubwa kuhakikisha kwamba je, are we comfortable sisi kama ODM kuhakikisha kwamba IEBC wataendesha uchaguzi katika hali ambayo inahitajika hapa nchini Kenya?
Naam. Naam.
Wewe kama SG, are you okay with IEBC right now?
Sisi nimekuelezea kwamba lazima tuwe vigilant wakati wote, na unaona ODM inaongoza katika kuengage IEBC kila wakati.
Ndio.
Kwa mfano juzi tulienda kuwaona kwa ajili ya shughuli nzima ya nominations za chama, tukawaambia kwamba zile siku 7 ama 4 walikuwa 8 walikuwa wametenga katika mwezi wa 4 hazitoshi kwa chama kikubwa kama ODM kufanya mchujo wake. Na tulifurahi sana kwa sababu kwa mara ya kwanza hiyo engagement ya stakeholders ya IEBC na vyama inatoa matunda, kwa sababu waliniandikia barua wakasema kwamba sasa mtapewa muda ambao mngependa kufanya ile nomination zenu. Jambo la pili, wiki iliyopita tumewaandikia barua kwa sababu tunapata arafa nyingi sana kutoka kwa wafuasi wetu kwamba mtu anapokwenda kujaribu kubadilisha ile constituency yake ambayo angependa kupigia kura, kuna vikwazo vingi sana vimewekwa pale kuzuia watu kubadilisha maeneo bunge ambao wangependa kupigia.
Okay.
Tumewaandikia barua na natumai kwamba wana IEBC watatujibu, watuelezee ni kwa nini vikwazo hivi vimewekwa, kwa sababu lazima waweze ku facilitate Wakenya kupiga kura katika maeneo ambayo wangependa, kwa sababu ndugu yangu, COVID imefanya kwamba watu wengi sana wamehama hapa Nairobi kwa sababu bei ya maisha na gharama ya maisha imekuwa ghali, na watu wengi wameona kwamba labda wakirudi katika maeneo ya reserve maisha yanaweza kuwa rahisi kidogo. So kwa nini mtu huyo azuiwe kama angependa kubadilisha eneo bunge lake kutoka Nairobi kwenda katika eneo lingine? Kwa nini awekewe vikwazo ya kubadilisha? Kwa hivyo sisi we engage IEBC every day and on every issue, kwa sababu we are focused on that commission.
Okay.
We would want them to do what is right so that katika uchaguzi wa 2022 hakutakuweko na maneno.
Tuchukue simu mbili tatu mheshimiwa, tusikie maoni ya Kenya ni gani?
Asante, asante.
0717102102. Je, uko na swali lolote kwa Mheshimiwa Edwin Sifuna SG ODM? Swali lako ni gani? Radio Maisha, hello? Hello? Hello?
Hello. Hello.
Good morning sir.
Hello.
Hello, nakusikia ndugu yangu, naongea na nani katika simu? Haiko tayari. 0717102102, 0731102102. Je, uko na swali lolote? Radio Maisha, hello? Hello?
Hello.
Hello, good morning sir.
Hello. Salama.
Keti kando na redio yako, keti kando na redio yako. Swali lako ni gani kwa Edwin Sifuna?
Namuuliza.
Hayuko tayari. Radio Maisha, hello? Radio Maisha, hello? Hello?
A reverse call request.
Gharama ya maisha hiyo.
Mwashumbe,
Habari ya asubuhi baba.
vipi?
Bora safi mtu mzima.
Baba Precious hapa Sospeter nikiwa Manyanja Road Donholm.
Swali lako ni gani baba Precious kutoka Manyanja Road Donholm?
Sifuna, vipi bro?
Fiti bro, niambie.
Sasa tunashukuru sana umekuwa katibu wa ODM. Alafu kile kitu mimi naweza sema, mbona juzi ukiwa Kamkunji badala kuambia watu mafuta ishuke, wewe unasema pombe ishuke?
Okay, ni kitu nilikuwa nikuuliza hapo baadaye, lakini amekuuliza kwanza.
Naam.
Mbona ulienda katika pombe? Maana watu wengi wanauliza sana by the way, kuna vitu vingi ambavyo ungezungumzia usiku Sifuna, lakini ukasema tei shuke baba, tei shuke.
Naam, unajua huyo ndugu yangu wako wa Kamkunji, na yeye alipata tu ile clip ambayo ilikatwa na wale mahasidi wangu, kwa sababu nilizungumzia bei ya unga.
Okay. Okay.
In fact nilizungumzia vitu vitatu.
Okay.
Mwashumbe, tunapotembea Kenya hii watu wameibua masuala mawili ambayo ni muhimu na nataka unipe muda nijieleze.
Okay.
Jambo la kwanza, Wakenya wanasema wanataka ajira. Vijana wenyewe wananiambia wanataka pesa mfukoni na zingine kwa tenje. Najua maana yake yani. Jambo la pili, wanasema bei ama gharama ya maisha imeenda juu sana. Na iwapo unatafuta mifano ya kuonyesha kwamba gharama ya maisha imeenda juu, kuna vitu ambavyo lazima ugusie. Nilianza na bei ya unga, Nikaenda kwa bei ya mafuta, nilizungumzia hayo yote na ile clip iko hapa, najua mtawachezea clip nzima.
Okay.
Kwa sababu najua ile ilikuwa inazunguka kwa mitandao ya kijamii ilizungumzia tu ya tatu.
Okay.
Na hiyo ya tatu ilikuwa ni tei. Nataka nikuelezee, ukitaka kujua kwamba gharama ya maisha Kenya ni juu sana, angalia bei ya pombe. Ile pombe ambayo wanaita pombe halali.
Okay.
Unajua, ndio imepelekea sana Wakenya wengi wanaingilia na vijana wengi wanaingilia pombe ambayo inaitwa pombe haramu. Pombe ambayo inaenda kuwadhuru kwa sababu bei ya bidhaa ambazo ni safe imekuwa ghali sana. Na unajiuliza bei ya hizi bidhaa imekuwa ghali kwa njia gani? Ukiangalia 75% ya bei ya chupa moja ya Tusker kwa mfano ni ushuru. Ni ushuru. Hata ndugu zetu wale wa EABL wakati moja wakaanza kutengeneza hii walikuwa wanaita keg. Bei ya chini ambayo mwananchi anaweza kujimudu naye. Unaona? Lakini kitu kilifanyika mwaka uliofuata, serikali ikaweka ushuru ghali sana kwa hiyo bei pombe ya keg, mpaka ikakuwa ni kitu ambacho hata mwananchi wa kawaida hawezi kuafford tena.
So ni agenda yenu pia pombe kushuka?
Si agenda, yani hii ni demonstration ya bei ghali ya maisha. Na lazima ujiulize hizi taxes zote kwanza kwa nini zimewekwa pale?
Okay.
Kwa sababu serikali iliyopo kwa sasa imejiingiza katika mikopo ya miradi ambaye hairudishi katika uchumi. Number 2, unaangalia taxes ambazo zinakusanywa zinafika kule zinaliwa na watu wengine, kwa sababu Mheshimiwa Rais mwenyewe ametuambia kila siku kama leo bilioni 2 zinapotea.
2 billion.
2 billion ndugu yangu ni sawa na mgao wa kaunti ya Lamu katika mfumo wa ugatuzi.
Okay.
It is unacceptable my brother.
Sasa
Kwa hivyo tunapozungumzia juu ya gharama ya bei ya maisha, mimi I am happy ya kwamba nilipozungumzia mambo ya TEI, sasa watu wameanza mjadala kuhusu gharama ya maisha hapa nchini Kenya.
Okay.
Wale ambao wanauliza mbona usiulize mambo ya mafuta, mbona usiulize mambo ya unga, kwanza niliuliza, na pili ni vizuri sasa tunakuwa na mjadala, muelewe kwa nini bei ya unga ni kali. Wakati ambapo Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa Kibaki walikuwa katika serikali mwaka 2019, mwaka 2009, unga, pakti ya unga kilo 2 ilikuwa ni shilingi 43, 43 shillings.
Kitu chingine pia.
Alafu mafuta ilikuwa 48 shillings per liter. Ndugu yangu, sisi ndio maana tulisema vijana waliniambia niseme. Hii si Sifuna mwenyewe anasema. Vijana waliniambia niseme Sifuna wanataka unga irudi chini ya shilingi 50 jinsi ambavyo ilivyokuwa baba alipokuwa prime minister. Wakasema wanataka bei ya mafuta ishuke chini ya shilingi 50 jinsi ambavyo ilikuwa. Na pia wakasema wanataka access kwa TEI.
Okay.
Kwani nisizungumze? Nyinyi mnataka vijana wazungumze, lakini hampendi kile kitu ambacho wanataka kusema. Nitazidi kuwa sauti ya vijana, hampende msipende nyinyi.
Kitu chingine pia Sifuna ni kwamba kila mwezi familia milioni 2 6,000.
Naam. Naam. Naam.
Kitu inajiuliza, je, tayari mshafanya research mkajua hizi familia ziko wapi za 2 million na zitagawanywa namna gani? Na swali kubwa ambao Wakenya wanauliza kwa hivi sasa, hizi fedha ziko upande gani? 137 billion.
Wacha nikuelezee ndugu yangu. Sisi nilikuelezea kwamba kwa sasa chama cha ODM kinafanya pronouncement zake, kinafanya mipango yake kulingana na research na data na kwa kuwasikiliza wale ambao ni wataalam katika masuala haya. Research tayari imefanywa. Research inatuonyesha kwamba iwapo utakata government spending by only 25%, ile tu pesa ambazo zinaliwa pale katika mashirika ya serikali, chai, matrip, wanajipiga allowances wenyewe, impress nini, 25% peke yake, pesa ambazo utaweza kuokoa zinaweza kunufaisha mfumo huu ambao tumezungumzia.
Government spending.
Na yake peke yake ndio nakuelezea.
Kwa hivyo hii pesa itatoka katika kukata budgets katika government spending.
Kata foreign trips ambazo watu wanaenda kupiga sherehe kule nje badala ya kuwashughulikia ama kuwahudumia wananchi wa kawaida.
Ndio.
Pesa ambazo zinatumika na entertainment katika mashirika ya serikali. Ndio baba amesema kwanza tukianza na 25% peke yake ya zile pesa ambazo zinafujwa pale. Alafu tuingie katika unajua hiyo inaitwa wastage kwa kizungu. Alafu tuingie kwa pilferage, wizi wa wazi. Kwa mfano ndugu yangu nimekupa bilioni 2, rais mwenyewe anasema 2 billion shillings. Wanasema almost one third ama 600 million billion shillings za serikali ya Kenya zinaibiwa kila mwaka. Sasa ndugu yangu, uone mbali pesa zinatoka. Baba amesema kwamba yeye kwanza anataka kusimamisha ufisadi, wizi wa hizi fedha ukisimamishwa, na ndio maana tunasema pesa hizi zipo lakini zinawestiwa katika vitu ambavyo si vya maana na katika wizi. Unakuta kwamba yule baba mwenyewe anapenda kusema mtu anaingia katika serikali amekonda kama sindano, baada ya miaka miwili jamaa amenona kama kupe, Yeye ndo mwenye helikopta 5, sijui mashamba ekari 300,000. Unamuuliza kweli, kwa muda huu mfupi ambao umekuwa kwa serikali, ni lipi ambalo umegundua la kutengenezea pesa hivi? Unanielewa? So haya maneno na hizi familia, kwa sababu the government keeps data on all of us. Wanajua income zetu. Ukienda katika Kenya National Bureau of Statistics, wanajua ndugu yangu kwenu mko wangapi ambao hamna kazi, mama yako anafanya kazi ama hayuko, alifariki, baba yako yuko vipi, mnaishi katika nyumba gani. Wakati ambapo wanafanya census data, ukiangalia wanaweza kukuambia nyumba ngapi Kenya hii zinafunikwa na mabati, gani ni za nyasi, gani hazina tiles kwa floor. Hiyo information yote ipo.
Kwa hivyo Mkenya ajue kwamba, Mkenya ajue kiulia anauliza ile swali ajue kwamba hii 6000 kwa Wakenya milioni 2 itakuwa ikitoka katika kucut government spending na wizi.
Kwa hivyo naam, na wizi. Ukisimamisha wizi na kucut government spending kwa vitu ambavyo havifai, kama vile mifano ambayo nimekupa ya kujipeleka trips za ng'ambo, za kunywa mandazi na chai katika ofisi kupindukia, vitu kama hivyo, fedha hizi zipo. Wakenya wasitamaushwe. Na wale ambao wanaogopa wanasema wao mpango huu hauwezi kufanikishwa, ni kwa sababu wangependa hii tabia mbaya ya kukula pesa za serikali ziendelee, kwa sababu wanajinufaisha wao wenyewe. Na sisi tunataka tuwaambie Wakenya, kama lazima fedha hizi ziliwe, wacha ziliwe na mwananchi wa kawaida pale chini ambaye inaweza kumsaidia kujiinua katika maisha yake.
Tuchukue simu nyingine Sifuna. Radio Maisha, hello. Hello.
Mwashumbe, mambo vipi?
Good morning sir. Bwana safi, naongea na nani katika bomba?
Nazungumza na Isaac Kiprotich kutoka Endebess.
Isaya Kiprotich kutoka Endebess, swali lako ni gani kwa Sifuna?
Nilikuwa nauliza Sifuna. Mimi nilikuwa nadhani ile 6000 ni ya vijana, kumbe ni ya maneno ya familia tena. Alafu hiyo sera imenifurahisha. Mimi nilikuwa UDA, sasa nikidhani niko na nia ODM very soon. Yeah.
Karibu sana.
Radio Maisha, hello. Kuna mtu hapo Radio Maisha, hello. Hello.
Hello, Radio Maisha. Hello, Radio Maisha.
Good morning sir. Good morning sir.
Mimi nataka kuuliza swali moja Edward Sifuna. Mimi Robert kutoka Kakamega.
Yes, Edward kutoka Kakamega. Sifuna, swali lake ni gani?
Sasa naitwa Robert kutoka Kakamega. Nataka kumuuliza swali moja. Ameconcentrate much kutuambia about how they are going to make the government venye Raila Amolo Odinga ataunda hiyo serikali. Now, question yangu to him ni wametuambia mengi about venye wataunda hizo pesa, venye watatoa pesa.
Swali lako ni gani?
Kama
Teke teke mtu wangu.
Kenya ina deal na maloans mingi, watapata hizo pesa from that place? Na swali lingine, during the weekend tuliona one of their people wakisema ati wanataka kupiga Wakenya vijana wanataka kupiga sherehe. Sasa swali yangu ni ile, wanataka kutusaidia vijana kupiga sherehe ama wanatusaidia kuunda economy? That's my question. Robert Nyariki kutoka Kakamega.
Asante Robert Nyariki. Hiyo nadhani ushaizungumzia. Kwa hivyo kitu tunaweza kuzungumzia kwa hivi sasa Sifuna, maybe kama Mwenyezi Mungu akipenda, mkichukua serikali vile mnavyokusema, mtaingia katika serikali mkiwa na madeni maybe like 9 trillion and above.
Nishazungumzia. Naam. Naam. Naam.
Je, mko na plan ya kulipa madeni?
Kwanza madeni ni lazima yalipwe. Kitu cha kwanza ni kwamba lazima tusimamishe hii appetite ambayo serikali imekuwa nayo ya kukopa pesa ambazo haziendi kusaidia chochote.
Okay.
Kwa sababu sisi tunaamini kwamba deni lenyewe si shida. Deni ni ile pesa umechukua umefanyia nini, kwa sababu iwapo inaenda kuzalisha zaidi na kupanua uchumi wetu, basi hakuna shida, na kwa sababu itakuwezesha wewe kulipa hilo deni. Lakini Mwashumbe, kwa mfano, nikupe tu mfano. Tulipiga kelele sana wakati ambapo ndugu zetu za Jubilee walienda kuchukua deni la Eurobond. Na hata yule mkaguzi wa mahesabu ya serikali, yani Auditor General, mwenyewe aliandika katika ripoti yake kusema kwamba hajui yeye wapi pesa hizi zilitumika ili kuweza kuonyesha Wakenya kwamba ilinunua hii ama ilijenga hii ama ilijenga hii. Hiyo ndio shida kubwa ambayo tuko naye, kwamba watu wanaweza kuchukua pesa kwa ajili yetu na tunajua sisi ndio tunalipa, lakini hawezi kukuonyesha ni nini wamefanyia fedha hizo. Kwa hivyo mfumo wa serikali iliyopo, na mimi nafurahia kwa sababu Raila anapozungumzia haya maneno ni kitu ambacho tayari alikifanya. Walipochukua serikali kutoka kwa KANU, wakiwa ndani ya NAK na Mheshimiwa Kibaki, waliweza kusawazisha bajeti ya Kenya kuhakikisha kwamba 95% ya bajeti ya Kenya ilikuwa financed fully kutoka hapa ndani ya Kenya.
Okay.
5% peke yake ndio ilikuwa deni. Ukiangalia jinsi ambavyo wanajubilii wameongeza deni juu ya deni juu ya deni kutokea muda ambapo Kibaki aliondoka kufikia sasa, wamekuwa na appetite kubwa sana na hatujui hizi fedha zinaenda wapi.
Okay.
Kwa hivyo sisi kama wana ODM lazima tumetangaza kwamba tutadhibiti deni la Kenya, lazima deni hilo lilipwe, lazima tuzungumze na wale ambao tulikopa kwao watupatie restructuring ya hiyo deni ili tuweze kulipa kwa muda mrefu zaidi katika viwango Ambavyo vinaweza kuwa vimejimudu na yani ile fedha ambazo tuko nazo. Ya mwisho ni kuhakikisha kwamba you encourage more investment. Ndugu yangu, iwapo Wakenya watapewa fursa ya kuwekeza katika taifa hili na hata wengine wageni waje waweze kuwekeza katika taifa hili, basi wale wenye kulipa ushuru watakuwa wengi. Unaweza kuamua, ndugu yangu Mwashumbe, ukamue lita 1 kwa kila ng'ombe tatu, uwe na ng'ombe tatu ukamue lita moja moja, ama ukamue ng'ombe moja lita 3 mpaka ng'ombe hiyo ianguke chini.
Ama Okay.
Wakenya wamechoka kufanyia KRA kazi, kwa sababu kama wewe umeandikwa hapa Mwashumbe katika shirika hili la Standard, unalipwa mshahara kwanza, wanaanza na 30% inaondolewa pale kwenye payslip yako. Unaingia katika soko ama duka kununua chakula, 16% VAT. Unaingia kununua mafuta unakuta sijui petroleum levy, sijui unakuta catering levy, unakuta sijui levy gani. Ndio maana hata tumekuwa walevi. Levy ziko kila mahali, levy left, right and center, ndugu yangu.
Okay.
Sasa Mwashumbe, tunataka wakati tunasema tunakupatia kazi, hizo pesa zikiingia mfukoni na kwa tenje vile vijana wanataka, zibaki hapo ili uweze kujiinua wewe mwenyewe, sio kufanyia KRA kazi.
Ndio. Kitu chingine tukiwa tunamalizia Sifuna.
Naam.
Niambie Jimmy Wanjigi ni registered wa ODM?
Yeye ni mwanachama wa ODM.
Ni member ODM?
Yeye ni mwanachama wa ODM.
Okay, maoni yake ni gani kulingana na vile maybe anavyo namuona kana kwamba yeye yuko anafanya vitu vyake tofauti kulingana na nyinyi. Maoni yake ni gani? Alafu malizia kutuambia, je, ni vipi Sifuna, tunasikia kwamba unataka useneta Nairobi, ni ukweli?
Wacha nikuelezee kwamba swala hili zima la Jimmy kwanza ni ashirio tosha kwamba ndani ya chama cha ODM kuna demokrasia. Wewe unaweza kupiga siasa zako jinsi ambavyo unavyopenda. Lakini unajua uzuri wa chama ni kwamba chama kina sheria zake, sheria za uchaguzi, sheria za kunominate candidates wetu. So hata nomination ya candidate wa president kuna sheria ambazo zimewekwa pale katika chama cha ODM. Sisi ambao ni wanachama wa baraza la NEC, sisi ndio wenye kwenda kupiga kura pale Kasarani. Wale ambao ni wajumbe wetu pia ni delegates. Kuna wale ambao ni machairman wa branches kule chini ni madelegates. Kwa hivyo iwapo unataka kukuwa candidate wa president, kampeni unapiga kwa hawa watu, kwa sababu wao ndio wenye kupiga kura.
Okay.
Huwezi kuitisha mkutano sokoni Kongowea eti unapiga kampeni ya kukuwa presidential candidate wa ODM. Hiyo inamaanisha kwa ufupi,
So kwa ufupi unatuambia kwamba Jimmy Wanjigi haongei na nyinyi.
hata sisi ambao umezungumza na sisi hatujashawishika, kwa sababu mimi amenitafuta na mimi nimemwambia kura yangu ni ya baba, kwa sababu sijashawishika kwamba ana uwezo wa kurudisha Kenya pale ambapo tunataka kwenda.
Okay.
Na mimi kama katibu, wengine wanasema oh, Sifuna anafaa kuwa neutral. Siwezi kuwa neutral kwa sababu hiyo ndio kura pekee ambayo katibu mkuu anapewa kupiga. In all other seats mimi sitapiga kura kuchagua candidate wa governor wa Siaya kwa mfano.
So kwa hivyo leo unamwambia tu Jimmy Wanjigi kwamba I will not.
Mimi nimemsikiza, ameniita, tumeketi na yeye, lakini sijashawishika. Mimi naona bado baba ndio bora na kura yangu iko kwa baba. Kwa hivyo sisi tunamruhusu yeye apige kampeni yake kwa njia ambayo angependa, lakini kura yangu kama Sifuna hana hiyo kura.
Okay.
Na nimezungumza na wengi katika baraza kuu la chama NEC, pia wao wanasema kwanza hajawazungumzia, na wengine bado hawajashawishika kutokana na mazungumzo ambayo wameyasikia.
Okay.
Sisi inshallah, mwaka ujao iwapo Mungu atatupa maisha, Wakenya wenyewe jinsi ambavyo baba anafanya consultations. Unajua mimi ni mwanafunzi wa baba karibu sana, na mimi pia nafanya consultations zangu Mwashumbe.
Okay. Okay.
Iwapo wale wafuasi wangu wataniambia Sifuna simama kiti cha gavana Nairobi, basi nitasimama kiti cha gavana Nairobi.
Kwa hivyo tuseme ni gavana.
Ninasema ninafanya consultations jinsi ambavyo baba anasema.
Unasimama kiti cha ugavana Nairobi. Sifuna bwana.
Wengine wanasema oh, Sifuna usimwache baba aende katika serikali peke yake. Wanasema oh, Sifuna hata akiwa waziri wa sherehe ni sawa. Bas sasa consultations zile zinaendelea na nitatoa uamuzi wangu mwezi wa Disemba, na mimi baada ya hizi consultations nitatangaza wazi kiti ambacho nitagombea.
So yani kwa ufupi Sifuna vitu ni anaitwa Sifuna ameniambia vitu viwili hapa hivi. Yani kwa ufupi unajua pia yani amekwambia ni fumbo fumbua. Huenda maybe nikawania kiti cha ugavana Nairobi, ama kama sitawania kiti cha ugavana Nairobi na ngojea chukue serikali nipatie appointment. Ama vipi Sifuna?
Correct, nipewe kazi niwachapie kazi.
Asante sana Sifuna.
Asante.
Thank you very much. Thank you for your time, sir.
Asante.
Na kila laheri katika kampeni zenu.
Asante.